Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Dimba la Benjamin William Mkapa ni mchezo wa kimataifa kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Esperance de Tunisia. Mimi niko na ndugu yangu hapa, atajitambulisha mwenyewe na twende tukamsikie yale ambayo anaenda kuyaona leo ndani ya dakika 90. Ndugu yangu, uko poa?
Niko poa kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo.
Bwana, dakika 90 tuzitarajie ni dakika 90 za namna gani kwanza ndugu yangu kutokea pale Kagera?
Dakika 90 za moto, dakika 90 za matumaini, dakika 90 za kutufufua kila kitu, kila idara. Ndo leo sasa.
Eh?
Ndo leo.
Ule mfupa mkavu aliyoushindwa mnyama leo ndo huenda akaenda kufufua matumaini.
Leo natafunwa leo mfupa leo. Na zilizopita tatu zile hatukufeli.
Eh?
Tumepoteza tu. Hatujagawa chochote, tumepoteza tu. Waliogawa wanajulikana. Walishagawa kina Nkana hapa 3-1, waligawa hapa kina Oloya 7-0. Sasa aliyefanya maajabu hayo amesharudi. Aliyefanya maajabu hayo kwa Nkana goli 3-1. Dakika 88 anaweka goli la kisigino ni Chama. Na leo tunaye leo. Na maajabu juzi kwenye mechi ya ligi kuu ameonyesha dakika 90 zote akupoteza pasi. Dakika 90 zote akufeli kwa njia yoyote. Sasa anacheza anafundisha. Alipohama tulisema hao Chama Chama Chama. Hizo mbwembwe zetu za mpira tu. Chama ni yule yule bado mpa, bado ni mpya tu miaka 22 bado Chama. Sasa na leo anatupa maajabu.
Bwana, mimi nikuulize kitu kimoja bwana. Mnavyoitazama Simba yenu, mnaiona leo ina dalili ya kuonesha matumaini na ya kufufua kuelekea hatua inayofuata ya klabu bingwa barani Afrika tangu 2019. Ni 2021 pekee sikumuona Simba kufuzu hatua ya makundi alipotolewa hapo dhidi ya UD Songo.
Maajabu sana. Maajabu sana ya Mwafrika yule aliyetufanyia jambo kama hilo. La dharau dharau tu tuliingia kidharau dharau. Lakini kwa tumeshamalizia kule kwake. Tukaja hapa tukajachezea akatutoa. Sasa leo Simba ya leo tarehe 1 iliyosubiriwa tarehe 1. Na ndio maana iliandaliwa tarehe 1. Alafu mechi saa 10. Kundi lina mechi 6. 3 nyumbani, 3 ugenini. Tumeshakufa mechi moja hapa. 2 ugenini. Kwa magoli ya 1-0, 2-1, 1-0. Ni matokeo ambayo yanavutia sana kwa kuonyesha kwamba tuliwakosa watu baadhi kidogo pale kuanzia namba 7, 8, 9, 10, 11. Hao watu tumeshawapata. Mmoja wapo akiwa Chama na mwingine simtaji jina. Kuna mtani wangu atamsema hapa. Aliona goli la juzi kwa Mashujaa. Mapigo na mwendo alilegezwa pale uwanjani.
Basegwe.
Akusubiri kwenda kwenye 18. Akusubiri kuingia kwenye D katikati ya uwanja. Anacheza kulia, anamalizia kushoto mguu wake. Ni hatari sana. Sasa leo tuliwategemea wachezaji kama hao. Na jana alitambulishwa mkongo mmoja yule. Mwembamba mwembamba hivi, mwili wa kazi, mwili wa mpira, ana mabavu mengi. Kilo 38 40 hivi. Mambo yake ni hatari sana.
Bwana ndugu yangu, baada ya hiki sasa ambacho mnachokiona, majirani zenu wameanza kuonesha kama wanamwanga hivi kuelekea hatua ya robo finali baada ya jana kutoa sare. Ukiwaangalia mnawaona Young Africans kufuzu kuelekea hatua ya robo finali, na kama dhahiri shahiri, vipi kama mnyama atashindwa kuelekea katika hatua inayofuata, Young Africans akaenda, aibu hii na fedhea mtaiweka wapi wana Simba?
Majirani zetu hawa nafasi yao ilikuwa ni ya jana kufikisha pointi 7 jana, ila kwa jinsi walivyochezea wakatoka 1-1 wakaishia pointi 5 mpaka sasa wana pointi 5 kwenye kundi lile. Wamefeli tayari, wameshafeli kwa sababu pale mbele yake akishaingia mtu ana pointi 5, hadaiwi goli hata moja, ameandikiwa 0 kwenye kudaiwa pale goli. Alafu huyu mtani anadaiwa goli moja, kwake ni goli kubwa sana kwa sababu kwenye michuano hii hajawahi kufunga goli 3. Kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa hajawahi kufunga goli 3 kwa wanaojua. Kama aliwafunga basi ni wale wa goli Lakini kwa wanaojua Kwa wanaojua hajawahi.
Just for a second. We are all brothers in Africa. Don't make football get us nervous and get. We are all brothers and we are all Africa and that's Okay.
Leo salasa salasa.
No, not Okay, no problem.
Alikisasi hako. Alikisasi hako. Na leo cha moto mtakipata pale uwanjani.
No problem. No, football don't make us get nervous and get us okay. Relax, bro. We are all brothers.
Do you think it's very easy to score here in Tanzania when you are going to play against Simba?
Bro, that's football. It's 11 we are against 11. We don't know anything. Okay.
The all players are good, okay? Tanzania one and Esperanza one.
It's okay if we win or you lose. It's all okay. It's all okay. If we win or you lose, it's both okay. It's both okay.
It's both okay.
Yes.
When you're coming here today to play against Simba, when you
Yes. Esperance will win. Will win today and become the first place. Yes. Because if we win today, we become the first place.
Esperance.
Esperance, of course.
Yes.
To score here.
Yes.
Tanzania.
دولة
اي أحمر وأبيض رانا اي أحمر وأبيض.
رانا نيكوه يا It's okay, it's okay. Yeah.
Brother, I telling you that Today Esperance de Tunis is going to win not less than 3 goals.
Yeah, brother.
Simba is very weak. Simba is very weak. Simba is very weak. I'm here.
Look, look.
Yes, I'm here, brother.
Why Young Africans
Know each other,
Hapa walipo waoga vya hatari hapa.
Okay. Yes, you are going to win. 3 goals, not less than that. Simba is less. Two weak, two weak.
Hapa walipo Wanahangaika muda wote, wanahangaika.
Yes.
Mnawasikia lakini wanaielewa kwamba Simba ndio ya Tanzania. Wamesema kabisa.
Hamna.
Simba ndio ya Tanzania, wanaielewa. Timu nyingine hawazijui. Sasa leo ndio tunaonyesha yeye hapo kwa Mkapa leo. Tutaonyesha kwamba Simba ndio anajua kucheza na Waarabu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda mtani huyu kutoka Kagera, ngoja nikwambie.
Tulikuwa kwenye mada moja.
Hujamsikia vizuri, amesema hivi. Tanzania toka tumefika timu ambayo tunaona ina sifa na inasikika kwenye football ni Da Young Africans. Na tumeona jana amecheza na timu namba 1 Afrika na imeweza kuscore point. Sio kazi ndogo. So ameuliza swali, Simba ni nani katika mpira wa Tanzania?
Hamna shida, ni maneno yako umetamka wewe. Ila sasa kwa leo tutaonyesha kwamba ni timu gani hapa Tanzania inajua kucheza na Waarabu. Tutaonyesha leo. Nimesema nilikuwa kwenye mada yangu kwamba huyu mtani kwanza amepoteza jana. Nimemhurumia sana. Ilitakiwa ashinde goli hilo moja tu. Sawa? Kwa sababu ni michuano pekee ambayo hana mbinu ya kufunga goli 3 au 4. Sasa unapotangulia na Rabati pale mbele kwa goli hata goli moja anadaiwa. Wewe unadaiwa goli moja, umeshaisha. Kwa sababu kundi ni timu mbili tu. Yeye kabaki na mechi ngapi? Mbili. Wameenda, ameshinda moja, Rabati kashinda moja, bado Rabati yuko pale pale. Wametoka draw, Rabati yuko pale pale anashinda yeye, anaondoka yeye. Sasa nafasi yake iko wapi?
Lakini wamekuja wanatamba hapa leo, wanaondoka na alama 3.
Kutamba kwao wangetufunga kule kwao goli 4 au 3 au 2, tusingetoboa. Lakini sisi kwa mamlaka tulionayo hapa ni kuwapiga 2 bila hawa. Bila kujibu 2 bila. Na matumaini yetu leo tunaanzia leo nyumbani kwetu hapa kutoboa mbele ya Chama Mwamba wa Lusaka aliyewahi kutikisa hapa akiwa na Simba.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.